Hamjambo wanafunzi wangu siku ya leo, naamini mbuheri wa afya mkiwa pale nyumbani. Siku ya leo katika ulingo wa Kiswahili ningetaka tuangazie yale mambo ambayo ni muhimu ya kuzingatia katika karatasi ya kwanza, na hiyo ni katika uandishi. Tunapozungumzia karatasi ya kwanza, mara nyingi tunaangazia jinsi ya kuandika mtungo mzuri ambao utakupa alama nyingi zaidi. Kwa hivyo, haya ni baadhi ya mambo ambayo kama mwanafunzi unafaa kuyazingatia ili ukaweze kuwa na mtungo unaofaa na mtungo ambao unaweza kuwaridhisha watahini. Kila insha nzuri inakuwa na mambo manne makuu. Lazima iwe na kichwa, lazima iwe na utangulizi, lazima iwe na kiini ambacho ni mwili wa insha, na mwisho lazima itamatike vizuri, iwe na hitimisho nzuri. Kwa hivyo haya mambo ni muhimu kuyalenga. Anwani teule inamfanya mwanafunzi kupata alama nyingi. Kwa hivyo mwanafunzi anafaa kuwa na uteuzi mzuri wa mada ya insha yake. Mwanafunzi anafaa pia kutumia lugha sanifu. Kumbuka ya kwamba katika karatasi ya kwanza na ya pili, mwanafunzi lazima ajikite katika kufuata sheria za sarufi. Lazima ajikite katika kufuata sheria. Asipofuata sheria basi insha yake itakuwa na kasoro na ataweza kupata alama za chini. Ni muhimu pia mwanafunzi awasilishe hoja zake katika aya, mtindo. Lazima insha nzuri iwasilishwe katika aya. Utapata kwamba wakati mwingi mwanafunzi anaandika insha moja ambayo ina aya moja. Kwa hiyo hapo tutasema amepotoka katika mtindo. Wakati mwingine anapata aya zake ni maneno machache kama mistari miwili. Unapata ya kwamba mwanafunzi katika ile aya ana upungufu. Kwa hivyo ni muhimu mwanafunzi atunge insha ambayo ina aya ambazo zimejaa vizuri ama aya ambazo zimejengeka vizuri. Vizuri pia mwanafunzi aonyeshe mtiririko mzuri, mpangilio wa kazi yake. Atutoe katika kiwango kimoja atupeleke katika kiwango kingine. Atutoe katika steni moja atupeleke mahali pengine. Utapata insha nyingi zinakosa mtiririko. Mwanafunzi anaweza kutoa katika kiwango kimoja anatupeleka mahali pengine, na wakati mwingine anasahau, anaturegesha mahali alikokuwa. Kwa hivyo insha nzuri lazima ionyeshe mtiririko mzuri wa mawazo. Utapata pia wanafunzi wengi wanatumia sentensi ndefu sana katika kutunga kazi zao. Zile sentensi ndefu, jinsi sentensi inavyorefuka, ndivyo pia kuna makosa mengi ya sarufi, makosa mengi ya hijai. Kwa hivyo wanafunzi wanafaa kuepuka sentensi ndefu sana. Wahakikishe ya kwamba wanarejelea sentensi fupi ambazo zimekamilika kimaana. Mwanafunzi pia anafaa kuzingatia dhana ya hati. Hati yake, anaandika kazi yake vipi, anaiwasilisha vipi. Kuna wanafunzi wana hoja nzuri zaidi, lakini utapata ya kwamba mara nyingi hoja zake hazisomeki. Hati aliyotumia kuandika zile hoja.
Haivutii. Kwa hiyo utapata ya kwamba anapata alama za chini, manake watahini wengi hawataharibu muda kuangalia ile kazi, manake imeandikwa vishagalabagala, imeandikwa visivyo. Kwa hivyo mwanafunzi hana budi ila kutumia hati nadhifu, hati inayosomeka kwa urahisi, hati inayopendeza machoni pa mtahini. Akisoma asome kwa urahisi. Aya, nilikuwa nimezungumzia swala hili. Hakikisha kwamba aya moja ina mistari kati ya 5 na 6, isirefuke sana na isiwe fupi sana. Kwa hiyo tunasema insha nzuri iwe na aya za wastani. Urefu unaohitajika ni muhimu sana katika uandishi wa insha. Kuna wanafunzi ambao ni wazembe, hawapendi kuandika mambo mengi. Utapata naandika nusu ukurasa, wengine ataandika kurasa moja. Nataka kuambia na kuwashauri ya kwamba unapoandika insha fupi, alama zako pia zitakuwa kiwango hicho. Kwa hiyo mwanafunzi wangu, hakikisha ya kwamba umetumia urefu unaostahili ama unaostahiki. Mwanafunzi wangu, ningetaka tuangazie changamoto ambazo zinakumba wanafunzi mara nyingi katika uandishi wa insha. Utapata ya kwamba wanafunzi wengi wanakosa kufuata yale maagizo. Wanasoma maagizo kwa haraka, wengine hawasomi maagizo, unapata hawajaelewa lile swali vizuri. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Wanafunzi kabla ya kufanya ama kabla ya kusoma ama kabla ya kulijaribu swali lolote, hakikisha kwamba maagizo umeyafuata. Maagizo ni muhimu. Swali la pili ama swala la pili, wengine hawazingatii muundo. Kumbuka ya kwamba insha za kiuamilifu zinahitaji wewe kufuata muundo. Iwapo umeulizwa swali la barua, lazima ujue barua inafuata muundo gani katika kuandika. Ujue ya kwamba iwapo ni barua rasmi lazima iwe na vipengele hivi ambavyo vinahitajika. Kwa hivyo kuna wanafunzi ambao hawazingatii muundo. Kwa hivyo hakikisha kwamba umejua muundo wa insha ama muundo wa insha ulioulizwa. Mara nyingine unapata ya kwamba wanaandika hawazingatii idadi ya maneno yanayohitajika. Insha nyingi katika karatasi ya kwanza zinahitaji mwanafunzi kutumia maneno 400, zinahitaji mwanafunzi kujikita katika kuandika kwa maneno 400. Kwa hiyo maagizo ni wazi ya kwamba kila insha lazima iwe na maneno 400 au maneno uliyoambiwa. Kwa hivyo utakapokosa kutumia maneno hayo, utajua ya kwamba alama zinazidi kupungua. Kwa hiyo hakikisha umezingatia maneno. Vile vile wanafunzi wengine hawatumii msamiati inavyofaa. Kwa hiyo kunafaa kutumia misamiati, lazima ilingane na mada husika. Kwa hiyo misamiati, umejenga misamiati yako kwa mada gani? Iwapo mada ni hii, lazima iwe na misamiati yake. Iwapo ni ajali, tafuta misamiati ya ajali. Iwapo ni shuleni, kuna ile misamiati ya shuleni. Napata wengine wanachanganya changanya mambo pale. Kwa hivyo misamiati teule ni muhimu kuangalia. Kwa hiyo kuna swala la maudhui, kutozingatia maudhui, hiyo ni changamoto. Utapata wanafunzi wengine Hawajui wameulizwa nini. Kwa hivyo insha inakuwa ni insha, lakini unaposoma hupati mambo yanayozungumziwa ndani. Maudhui ni muhimu, manake insha nzuri lazima iwe na zaidi ya maudhui sita. Kwa hiyo utakapokosa kutoa zile hoja ambazo ni za maudhui, utapata pia alama zako zinazidi kupungua. Kwa hivyo angalia, hakikisha kwamba maudhui umeyazingatia. Insha yako kila mara hakikisha kwamba ina zaidi ya maudhui sita. Kuna swala la makosa ya ijai na sarufi. Tupata ya kwamba wanafunzi hawajali wanapoandika insha. Insha imeandikwa lakini imejaa makosa ya sarufi, imejaa makosa ya ijai. Kwa hiyo hilo ni swala ambalo linafanya kazi ya mwanafunzi isiwe ya kufana na ya kuvutia. Kwa hivyo unapoandika insha yako, kwanza pata muda wa kuipitia kazi yako. Baada ya kuandika, hakikisha kwamba yale makosa ya sarufi na makosa ya ijai umeyaondoa. Ukifanya hivyo basi kazi yako itakuwa haina makosa na utaweza kupata alama nyingi. Ungana.